Inakisiwa kuwa kati ya asilimia 80 na 90 ya Wakenya hufanya kazi katika sekta ya jua kali ambayo inachangia pakubwa katika ukuzaji wa uchumi wa nchi.
We have a very robust informal sector, and therein we have people who've acquired skills and competences, and we know very well that they're doing a lot not just for themselves as individuals, but also for the country at large in terms of promoting the economy of the country. So much so that they're not just supporting this country, but also being poached for to perform work outside the country.
Ujuzi ambao wengi wao wamejifunza wenyewe katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara ya ujenzi na katika sekta ya ulimbwende. Wengi wao wamekosa nafasi kubwa za kazi kwa kukosa utambulisho wa ujuzi walio nao.
RPL is used as a tool for inclusion for people who may have been disadvantaged by the traditional education training system. What recognition of prior learning does is that once people are certified, then it gives them visibility and access to job, if you like, or general employment opportunities.
Ili kuhakikisha wafanyikazi hao wanapata vyeti hitajika, taasisi za kiufundi zimehusishwa katika kupeana vyeti vya masomo na ujuzi wa taaluma mbalimbali.
Before development and approval of recognition of prior learning, we did not have a mechanism, a national mechanism in place where such skills and competencies would actually be identified, recognized, assessed, and certified. We are able now to have it streamlined in the national qualifications framework, depending on what an individual demonstrates.
Kwa Janet Mithe, anayepania kuwa mkufunzi katika tasnia ya ulimbwende aliyofundishwa kupitia Rafiki, tasnia hiyo imemsaidia kupata kazi baada ya ujuzi wake kuthibitishwa.
When I was in high school, I was so interested and I loved so much doing people's hair and doing makeup. I joined a family friend salon where I trained myself about how I can do dressing, how I can do nails, how I can do makeup. Later on, I started my own business.
Ili kuendana na viwango vya viwanda na vile vya sekta rasmi nchini, ilibidi apigwe msasa ili kupata cheti ambacho sasa kinaweza kutumika katika kutafuta kazi katika mataifa ya nje.
When I went to register for RPL certificate exam, came with a client, nikamshuka, the exam was set, and then let alone I now get a certificate. Through this certificate, I can also work outside the country, abroad. I can go and get a job from any beauty industry from even outside the country.
Utambulisho wa mafunzo ya awali au RPL hutoa njia ya kuafiki rasmi ujuzi kwa wale ambao wamepata ujuzi huo pasi kwenda shuleni kupitia utaratibu unaotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kutathmini Asasi za Elimu na Usaili wa Vyeti nchini KNQA, ambaye huratibu elimu, mafunzo, tathmini na uhakiki wa ubora wa ujuzi nchini.
Need any clarity at any point?
Bentura Kwamboka, K24, Wikendi.